Haipo. Hapa hapa tulimekuta sana miaka 10 watu wanalizana, Walidi kafa, Walidi kafa. Mungu kaniletea hili, nitashirikiana na wewe. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi. Hatuoni aibu. Dar es Salaam mitaa yote ilikuwa na wanachuoni. Mimi naweza nikakutajia kila mtaa alikuwa na mwanachuoni gani na alikuwa anafanya nini. Huku Kariakoo unapokaa wewe, na kutajia mtaa baada ya mtaa, mwanachuoni amefanya kazi gani na wanafunzi wake, wakati haututoshi tu hapo. Leo tunakuwa sisi tunatembea ndani ya mkoa wetu wenyewe wageni, wageni. Unaingia msikitini unaogopa ogopa hivi nitapigwa. Inna lillahi. Ingia kama vile una majipu humu hivi. Unaingia hivyo kutoka kule Kisutu kule mpaka wakati wa mji unaishia pale Msufini Manzese, mote ulikuwa mashehe. Muona ile Magomeni naoishi mimi, kila jina la mtaa ni jina la shekhe. Huyo Koja alikuwa shekhe, Takadiri alikuwa shekhe, Mwenye Mkuu alikuwa shekhe, Mkadili alikuwa shekhe. Sijui mnanielewa vizuri? Mashehe tu wale walikuwa. Leo hawapo wale wamekufa, sisi tunabaki kugombana. Kijogoo yamekwisha yame, tuangalie, yani tufocus mbele tunapokwenda.
Mwenyezi Mungu atujalie
Jalie kila la heri. Hizi shughuli zetu zisife hizi. Tukifika humu sasa, maneno ya kuambiana ndo haya hapa haya wote, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani. Na maneno ya bwana mkubwa Mufti, mimi nasema katamkishwa na Mungu, ile jitambue, jitambue, badilika, acha. Hatuangalia kweli, hatukuwa tunajitambua. Sasa tuna haki ya kubadilika na tusiishi tena kimazoea mazoea. Imamu Ali anasema al-amaniyu yu'mi a'yun al-basair, mazoea yanapofua macho ya mwenye kuona. Tumekuwa vipofu muda mrefu, sasa tufungue macho, tufocus, twende mbele, na wallahi tunaweza. Kikubwa tu kuwa na ikhlasi, kuacha roho za ngwandara, tusaidiane, na kwamba kila mmoja ajione yeye kwa mapenzi makubwa, kama alivyosema Imamu Khatibu Sharih wa Sahihi Muslim, la tatahaqqaqu almahabbatu hatta yaqula alahadu lilakhari ya ana. Mapenzi ya kweli hakuna mpaka jina la mtu life, wote tuitane mimi, wewe uniite mimi na mimi nikuite wewe mimi. Na ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad, lakini pia ndivyo walivyokuwa mashehe zetu. Huyu tunamtaja taja hapa Sheikh Idrissa bin Saad, alikuwa yeye peke yake ni umma, na sisi Mwenyezi Mungu atupitishe kule. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.